Mabinti hizo ni tabia zao, sio kwamba leo ndo wameanza au jana.
Okay.
Hizo tabia wanazo tu muda mrefu sana, lakini kusema kwa kweli kwamba Kilozo kawadhulumu, hapana. Hata mimi mwenyewe nilisapoti, nikasema tu haiwezekani, location tuingie siku 7, wewe uje siku 3, unataka upewe malipo sawasawa na wale ambao walishiriki siku ya kwanza mpaka siku ya 7.
Ndio.
Hiyo sio halali. Wakome na waishie hapo, na iwe mwanzo mwisho, na sidhani tena kama nitaruhusu siku nyingine kufanya nao kazi.
Okay. Moz Public TV, sisi ni sisi. Mambo yanaendelea kubamba bwana. Kama nilivyokuambia na kama nilivyokuahidi kwamba nitamtafuta mama yake na Elocho. Niko naye hapa na yeye anatia mtazamo wake kuhusiana na hili swala ambalo linaendelea kuchafua hali ya hewa hapa kwetu Nyarugusu, lakini pia USA. Watu hawaelewi, watu hawalali, wanataka kusikia nini ambacho kitakwenda kuendelea. Niko naye kuhusiana na zile tuhuma za mwanae kudhulumu pesa wakiwa location wanashuti Njela Chibele. Habari?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Mbona kinyonge sana?
Nipo tu.
Au ndo hizi taarifa zimekuchefua?
Nasikia hadi kichefuchefu.
Okay, lakini kabla hatujaendelea tunataka tujue, je, umefanya kazi na kijana wako sana. Je, hizi hali za kudhulumu waga nazo?
Sio kufanya kazi tu, pia kuishi naye. Sijawahi kusikia taarifa kama hizo.
Okay.
Yeah.
Na maana sio mdhulumaji.
Yaani sijawahi kusikia. Mimi mwenyewe hajawahi kunidhulumu au hata nikiacha pesa hapo nazikuta.
Unataka kusema kwamba wale ambao wametoa hizi taarifa wanatudanganya, wanataka kumharibia CV kijana wako?
Yaani watu wanataka kumharibia brand zake.
Okay.
Sababu wameona ana brand ndio wanataka wamharibie. Na hao mabinti hizo ni tabia zao.
Okay.
Sio kwamba leo ndo wameanza au jana. Hizo tabia wanazo tu muda mrefu sana. Na kusema kwamba ya tabia za kuchafuana. Lakini kusema kwa kweli kwamba Kilozo kawadhulumu, hapana. Unaona? Wenyewe walikuja location, mimi si nilikuwepo.
Ndio.
Walikuja location, mara leo wanakuja, kesho hawaji, mwisho hawajamaliza location, walitaka wapewe shilingi ngapi? Walitaka wapewe nini? Kwa hiyo hilo tu mimi ndio naweza nikasema, na hata mimi mwenyewe nilisapoti. Nikasema tu haiwezekani. Location tuingie siku 7, wewe uje siku 3.
Ndio.
Unataka upewe malipo sawasawa na wale ambao walishiriki siku ya kwanza mpaka siku ya 7. Hiyo sio halali.
Ndio.
Mpaka sini zingine zilibaki sababu yao. Yeah.
Okay, unataka kusema kwamba hivi hichi kitu ambacho anafanya huoni kama ni itakuja kumharibia kijana wako ile CV, ule wasifu wake mzuri kwa mabosi ambao wanampaga kazi?
Tena naweza nikaambia mabosi, huo ni uhuni wa hao mabinti.
Okay.
Yaani hao mabinti mimi nawafahamu. Yaani kwa taarifa hizo nafikiri sio mara ya kwanza kuzisikia tu kwa Elocho. Hiyo inaweza ikawa kwa mara ya pili au mara ya tatu wanazusha taarifa kama hizo kwa watu, kwa fulani mzulumati.
Unazisikia?
Kama unampenda mtu, mtu anasemaga tu bwana, mimi nakupenda. Unaona, kuliko kumpakazia mtu taarifa ambazo sizo, taarifa ambazo hata hafikirii yani kwenye maisha yake au hazijawahi kufikia na hazitowahi kufikia kama ninavyomjua tabia yake.
Okay, na hili swala la kazi hili hivi inapotokea kwamba sasa kutokana na hichi kitu kinachoendelea ikitokea sasa mnataka kwamba mje mfanye kazi hapo pamoja, itawezekana kweli kufanya kazi wote?
Kwanza mimi kama mimi, kulingana na hizo taarifa siwezi hata nikasupport wawachukue.
Okay.
Wasanii ni wengi, wa kike wanahitaji kufanya kazi. Bora tuchukue tu wasanii wengine kuliko kuchukua wasanii kama kwanza wasumbufu. Yaani kufika kwao kazini, wakitaka kufika location, nyie mnapangilia saa 2, wenyewe wanafika saa 7. Alafu akifika leo siku 2 zinapita hapo katikati, anakuja kesho kutwa yake. Sasa hiyo inakuwa ni kazi au tunafanya ni mchezo? Kuliko kuishikilia kama kazi, wenyewe wanataka waishikilie kama vile mza fulani hivi. Sasa wanataka wapate kitu ambacho wanakitarajia na sio haki yao.
Okay, ujumbe wako kwao hao wasichana wawili ambao wamemchafua kweli kweli kijana wako, una ujumbe gani ambao wewe unaweza ukawaambia kwa ajili ya kuwatengeneza, aidha neno lolote kwao?
Mimi niwaambie tu kwanza wajitahadhari na wajiheshimu.
Ndio.
Yule kijana ni kijana ambaye anajielewa, ni kijana ambaye anajijua nini anachokifanya kwenye sanaa, na kwenye akili zake anajua nini ndoto zake kupitia sanaa. Kwa hiyo wasije wakamharibia sasa hivi ndio kama ameanza.
Ndio.
Naweza nikasema hapa hata hajafika katikati, ndo kama mwanzo. Kwa hiyo wenyewe wajibebe kama hizo ndo taarifa ambazo wanaweka kwenye akili zao kuwa wanachafua watu kama hivyo, waendelee kuchafua watu wengine, lakini waachane na Elocho, na kama wanampenda watamke tu moja kwa moja.
Okay.
Yes.
Wale wewe ulikuwa unawachukuliaje before hawajafanya haya mambo?
Mimi sio hata kuwachukuliaje before hawajafanya ya mambo. Mimi muda mrefu sana wa mabinti nawafahamu. Kwa hiyo mimi tu nawachukuliaga tu, yani simple tu, kawaida tu, kawaida tu niseme. Kwa hiyo mimi kama mimi, kwanza kwa upande wangu nilikuwa nimekataa Elocho kuwashirikisha kwenye kazi.
Ulikuwa umekataa.
Yes, nilikuwa nimekataa sababu mimi nawajua hao mabinti. Unaona?
Akili za kipuuzi.
Yaani wana akili za kijinga, akili za kipumbavu.
Okay.
Unaona? Yaani hizo hizo ndo tabia zao. Wakifanya kazi na mtu umlipe usimlipe, unataka upewe shilingi 30,000, 50,000, 100,000, kati kazi umekimbia.
Ndio.
Kazi haijaisha. Je, nikikulipiza ile kazi yangu iliyoharibika, ana uwezo wa kuilipa?
Hapana.
Kwa hiyo mtu kama hujafanya kazi unakula kadiri na kazi uliyofanya. Sio uje ulazimishe kupata hela nyingi na kazi haujafanya.
Okay.
Yeah.
Ile ki psychologically ile wewe unaweza ukawaita wale ni watu wa aina gani?
Matapeli.
Wanataka kumchafua mtu.
Yes.
I say guys, haya mambo ni ya moto alafu yako very serious. Wewe unaweza ukaona hapo mambo ni utani, lakini yako serious kabisa. Hichi kinachoendelea ni cha kweli, na mshikaji wanasema amedhulumu pesa. Sasa sisi kama mahakama ya kutaka kujua je, ni kweli? Ndio maana tunawatafuta watu ambao walikuwa location kule kwa ajili ya kutaka watuambie nini kuhusiana na ili jambo ambalo linaendelea. Sawa, umesema kwamba wakati mpo location walikuwa hawatokei kwa muda kule location. Je, mlikaa nao mkawaonyesha kwamba iko hivi na hivi location na ni kazi mnatakiwa mwe mnakuja mapema?
Kwanza mimi walivyokuja location kwa mara ya kwanza,
Ndio.
wamekuja tumeelewana saa 2. Siku ya kwanza kwanza wamekuja muda wa saa 5.
Saa 5.
Mimi nikawaita nikawaambia hii sio kazi, huu ni mchezo wa kazi. Imagine sini ni nyingi sana ambazo tunataka tuzifanye. Sasa mkiendelea kuja muda kama huu, tunakaa sisi tunafika location saa 2, tunakaa mpaka tunaanza kushuti saa 5, saa 6 mpaka saa 7.
Okay.
Unaona? Hapo mnakuwa mnatuweka sehemu gani? Mnatarajia tufanye siku ngapi location? Kwa hiyo ningewaomba kama leo mmezuilika, tunatoka location mapema, mfike nyumbani, fanyeni kazi, au asubuhi amkeni mapema tu. Mwanamke waga anaamka saa 11 unaanza ubize wako. Kama ni kuacha unapika. Mbona mimi kila siku waga naenda location nimepikia watoto wangu na waga nafika kwa wakati.
Okay.
Unaona, unaamka unafanya kazi zako, ule muda ambao unahitajika unakuwa uko pale. Basi mimi nikawaambia hivyo, wakasema mama sawa, hakuna shida, kwa upole tu, hakuna shida, tumekuelewa, lakini ujue. Mmoja akasema mimi ndo hivyo mtoto siwezi nikaja bila kufua madaso ya mtoto. Mimi nikasema sawa.
Mama Shantale.
Ya, mimi nikasema sawa, hiyo haina shida. Kama ni kazi, kwani madaso ya mtoto yanachukua masaa mangapi? Si dakika 0 tu unayapitisha unaanika.
Yes.
Unaona? Kwa hiyo ujitahidi tu unafika kwa wakati. Basi hata ukichelewa ufike saa 3. Lakini ilivyofika kesho yake tena kwanza hawajafika. Siku ya kufuata wakaja saa 7. Unaona? Afu saa 7 hiyo mvua kwanza ikasumbua. Yani tumeshuti kama sini ngapi tu. Afu wenyewe wakaanza, oh tulielewana siku 4, sijui nini na nini. Sasa kama tumeelewana siku 4, wewe unafika saa 7. Saa 7 jua lilikuwepo toka asubuhi mpaka saa 6 nani mvua imeanza, hatujashuti, tumerudi nyumbani, unatarajia kitu gani?
Okay.
Unaona?
Kwa unataka kusema kwamba kule kuchelewa kwao ndio kulisababisha mwanao awadhulumu pesa wale wasichana?
Yes, kazi haijaisha. Sisi tumeona tumeshachukua muda mrefu sana location, tulikuwa tumeelewana siku 4. Lakini kulingana na kuchelewa kwao tumefanya siku 7 na mpaka siku 7 hatukumaliza. Unaona, kwao kazi, yani sababu iliyosababisha wapewe hela au wadhulumiwe hela ni kwa sababu hawalikuwa kwanza walikuwa wanafika wamechelewa, pili wamefika siku ambazo sisi tumeingia location siku 7, wenyewe wanafika siku 3, alafu wanafika saa 7.
Okay.
Unaona?
Chelewa.
Sini zikabaki nyingi, tukawa tumechoka kila siku kuingia kutoka kuingia kutoka, tukawa tumeishia hapo.
Okay, watakuwa wanakutazama, labda unaweza ukawa na maneno ya kuwaonya, kuwakemea ukiwa kama mama.
Mimi kama mama Elocho, kama niliyoshuhudia tukio mpaka waanze kutangaza hivyo na kwenye mamedia watangaze sijui wamezulumiwa, mimi nawaambia tu wasirudie kufanya kitu kama hicho, kumharibia mwanangu brandi yake, kumharibia kwa nani, kwa manager ambao labda wanaweza wakasema eti wasanii wameshasema kwamba huyu anadhulumu watu. Wakome na waishie hapo.
Okay.
Na iwe mwanzo mwisho. Na sidhani tena kama nitaruhusu siku nyingine kufanya nao kazi. Yaani siwezi kabisa.
Na hutafanya nao kazi kabisa.
Yaani siwezi nikafanya nao kazi tena.
Da.
Labda kama tumeitwa kwenye location nyingine ya mtu fulani, tumeshirikishwa, wenyewe wameshirikishwa na mimi nimeshirikishwa, hapo nitaelewa, kwa sababu location sio ya kwangu. Hata wakisumbua haina shida, sio kwamba watanisumbua mimi ya, lakini location yangu ninayoisimamia au location ninayoisimamia Kilozo, siwezi nikakubali hicho kitu.
Lakini wale ni watoto, unaposema kwamba hutafanya nao kazi hapo siona kama unakosea.
Sio kwamba mimi nakosea. Sio kwamba nakosea. Watu wakitaka kuleta yani hali ya kuchafua mtu, lazima ujitenge nao kabla hawaja kuchafua zaidi, kaa nao mbali, maana wanakuambiaga jibu la mjinga ni kimya.
Okay.
Sasa wewe ukijitenga nao ni kama vile umekaa kimya, hutaki shari.
Kwa hiyo uamuzi ambao unaamua wewe ni kwamba hautofanya nao kazi kabisa.
Ya, mimi kwenye location yangu siwezi nikawalika, au location ya Kilozo siwezi nikakubali, maana Kilozo hawezi akafanya kitu chochote bila kunishirikisha mimi.
Okay.
Kwa kweli siwezi nikakubali kufanya nao kazi.
Hatari jamani, mambo yanakuwa ya moto, yani kama unavyoona mambo yanaendelea kuwa ya moto. Lakini mimi nakuomba uendelee kukaa na Moz Public TV. Subscribe kama huja subscribe, like mara kibao, comment mara kibao, ili kuhakikisha tunapata update, tunapata notification zako, tunapata faraja kwamba kuna mtu anatutazama hapo huko alipo. Nyuma ya kamera ni Director Boaz, mimi ni mtu na nusu, unaweza kuniita Fizo Mtebwa, unakuwa hujakosea.
Moz Public TV, sisi ni sisi.